Yeye ni Mungu, anatuwazia yaliyo mema. Hajawahi kushindwa, hajawahi kushindwa, hajawahi kukuacha Bwana, hajawahi kukuacha Mungu
Hajawahi kushindwa,
oh, yeah.
Hajawahi kushindwa, hajawahi kukuacha,
Mungu oh, yeah.
Hajawahi kukuacha,
Mwite yeye Mungu
hajawahi kukusahau.
Katika shida yako mwite yeye,
Hajawahi kukusahau.
usitegemee akili zako. Mungu
hajawahi
usitegemee akili zako.
Kushindwa, hajawahi kushindwa.
Mungu
hajawahi kukuacha.
Mungu hajawahi
kukuacha.
Yeye Mungu
hajawahi kukusahau.
oh, Mungu
hajawahi kukusahau.
yeah. Oh, hajawahi, hajawahi, oh, hajawahi kushindwa. Mungu hajawahi kushindwa, wala hajawahi kukuacha. Yeye hajawahi kukuacha. Mungu nina uhakika
kushindwa,
yeah. Hajawahi, hajawahi, hajawahi kama
hajawahi kukuacha, hajawahi kukuacha.
Mungu
hajawahi kukusahau.
yeah. Yeah.
Hajawahi kukusahau.
Yeah.
Ni kweli Baba yetu wa mbinguni, hujawahi kutuacha, maana ungetuacha tusingekuwepo au tungeanguka. Hujawahi kutusahau sawa sana neno lako katika kitabu cha Isaya ya kwamba umetuchora katika vitanga vya mikono yako. Baba, ninakushukuru, hujawahi kutuacha Baba, hujawahi kutuacha, umetushika kwa mkono wako wa kuume wa haki wenye nguvu. Kuanzia Januari mpaka leo ni mwezi wa 12 tunaenda kumalizia. Umetushika Baba, hujatuacha hata mmoja. Ninalibariki jina lako, ninalitukuza. Asante kwa sababu wewe ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza, ni Mungu mwenye mamlaka yote. Pokea sifa za mioyo yetu mchana wa leo, tukisema ya kwamba Baba, kama sio wewe tungekuwa wapi leo? Kama si wewe Baba tungekuwa wapi? Umetulinda, umetupigania, umetusaidia, umetushika. Ninakushukuru sana Baba yetu. Baba, ninasema asante kwa kumwachilia Roho Mtakatifu yuko mahali hapa. Naomba wakati huu tena tunatamani kula pamoja na wewe, kunywa pamoja na wewe. Naomba Baba uketi pamoja nasi meza moja.
Tukapate kuisikia sauti yako Bwana. Utusaidie mfalme mwema, tukaliishi neno lako mchana wa leo. Neno lako likatuinue, neno lako likatuongoze, neno lako likawe taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu siku zote za maisha yetu. E Bwana, naomba fungua masikio yetu ya ndani yasikie sauti yako Bwana. Baba, ukafungue na ufahamu wetu ukapate kuelewa maandiko katika jina la Yesu Kristo. Ninawaombea hata wale ambao hawako mahali hapa, wako nje ya mkoa wa Kilimanjaro. E Bwana, wameshika simu zao wakati huu, wanataka kuwa pamoja nasi kulisikiliza neno lako wanapoenda kufungua Gidion Online TV. Baba, naomba useme na maisha yao, sema nao Baba, usiwache. Unaposema na sisi mahali hapa, na wao usiwapungukie Bwana, wanatamani wakuone wewe, maana na wao wanapaza sauti zao kusema kwamba hujawahi kuwaacha katika maisha yao. Baba Mtakatifu, naomba Roho yako Mtakatifu aseme nasi sasa katika jina la Yesu Kristo. Nami mtumwa wako na mjoli wako ninajikabidhi kwako, najidhili sana kwako, ninashuka, ninapungua, wewe uongezeke ukisema na maisha yetu katika jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Na kila mwenye pumzi aendelee kumshangilia Yesu ambaye hajawahi kumwacha. Haleluya, haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Tumemwona Mungu katika maisha yetu, tumemwona Mungu akitulinda, akitupigania, hajawahi kutusahau, hajawahi kutuacha. Haleluya! Basi ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya maisha yako na maisha ya kiroho na ya kimwili pia. Haleluya. Basi tutaenda kuangalia neno la Mungu kwa kifupi la siku ya leo ambayo Roho Mtakatifu amekusudia kusema na maisha yetu. Haleluya. Kichwa cha somo kinasema ni kusudi la Mungu kuwalinda watu wake. Ni kusudi la Mungu kuwalinda watu wake ambao wanampenda na yeye anawapenda. Haleluya. Amesema mkimpenda na yeye anawapenda. Na pia mkimpenda mtalishika neno lake, mtashika amri zake. Ndio wale mliofika imani mwa Bwana kuwahi mapema ili kumsifu na kumwabudu na pia kulisikiliza neno lake. Haleluya. Basi naomba tufungue katika kitabu cha Mathayo Mtakatifu. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango ule wa pili. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa pili, nitasoma mstari wa 13 mpaka wa 14. Kitabu cha Mathayo Mtakatifu mlango wa pili mstari ule wa 13 na wa 14, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Na hao walipokwisha kwenda zao, tazama, malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake ukimbilie Misri, ukae huko hata nikuambie, kwa maana Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. 14. Akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Haleluya. Haleluya. Mungu anawalinda watu wake. Tuko katika kumbukumbu ya kumbuka kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Wengine wanasema mtoto Yesu. Tunaona mahali hapa ameshazaliwa mtoto tayari, wamepakata, wamekwenda mamajusi, wamekwenda kumuona mtoto, wamepeleka zawadi zao. Lakini hapa Yesu anataka kumlinda Yusufu, Mariamu na mtoto Yesu. Haleluya. Anasema na hao walipokwisha kwenda zao, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto, akasema, ondoka umchukue mtoto na mama yake, ukimbilie Misri, ukakae hata nikuambie. Mungu ameshajua tayari yuko adui, yuko mtesi, yuko mwangamizaji, ameshakusudia kabisa, ameshafadhaika ndani ya moyo wake, ameshaona kwamba yeye atashushwa cheo, huyu atakuwa juu yake. Akawa anatetemeka, akawa na hofu kubwa mno. Ndipo anakusudia, maana Mungu wetu ni Mungu anayejua mawazo unayoyawaza, ni Mungu anayejua maisha yako, anayejua maneno unayoyatamka, anakuelewa kuliko unavyojielewa mwenyewe. Haleluya. Kwa hiyo tayari ameshajua makusudio au mawazo ya Herode. Anataka kumlinda mtoto pamoja na wazazi wake. Anatuma malaika, anamwambia toka hapa ulipokimbia mpaka Misri, kwa sababu yuko atakaye kumwangamiza mtoto. Kwa hiyo tayari Yusufu akamchukua Mariamu na mtoto wakakimbilia Misri ili kuokoa uhai. Haleluya. Anasema kwa sababu Herode anataka kumtafuta mtoto amwangamize. Tukajifunza nini hapo? Pamoja na Yusufu kuwa na yule mtoto ambaye sio wa kwake, moyoni mwake anawaza ninateseka na mtoto sio wa kwangu. Lakini kitu Mungu alichoona ndani ya Yusufu ni utii na unyenyekevu. Haleluya. Aliona utii na unyenyekevu kwa Yusufu, maana malaika alipomtokea tu Yusufu kwenye ndoto alitii. Ukisoma mstari wa 14, akaondoka akamchukua mtoto na mama yake usiku, akaenda zake Misri. Haleluya. Kulikuwa na ushirikiano au mawasiliano na Mungu. Alikuwa anawasiliana na Mungu Yusufu, na alipoambiwa na Mungu hakukataa. Unaambiwa alitia, akanyenyekea, tayari akaamka akamwambia Mariamu, twende na mtoto tukimbilie Misri. Haijalishi walikuwa katika mazingira gani. Nikajifunza basi, kumbe ukiwa na utii, ukiwa na unyenyekevu, kuisikia sauti ya Bwana, Bwana anakuwazia yaliyo mema, anakuwazia ulinzi, anawaza kukulinda wewe, kwa sababu anajua ndani ya moyo wako una utii na unyenyekevu. Haleluya. Lazima atasema na wewe. Una mawasiliano na Mungu au una ushirikiano na Mungu, atasema na wewe. Atasema na wewe kwa njia ya ndoto au kwa neno au kwa kutuma malaika, hata kutuma watumishi wake. Akatoa sauti akamwambia, mwambie fulani afanye hivi na hivi na hivi. Huko tayari kunyenyekea na kutii. Haleluya. Anasema na wewe kwa njia nyingi. Atasema na wewe kama utakuwa na utii. Tunaona hapa kabisa kwamba yeye Yusufu hakukataa, akamchukua mtoto wake na mama yake wakaongozana. Haleluya. Wakaenda zao Misri. Na wakati wanaenda, Mungu yuko pamoja nao. Mungu anawalinda. Mungu anawapigania vita dhidi ya adui yake mtesi Herode aliyetaka kumwangamiza mtoto. Mungu yuko pamoja nao, anawapa ulinzi. Malaika wapo pamoja kwenda na Yusufu ambaye ameitii sauti ya Bwana na kunyenyekea. Haleluya. Kwenye ule, hebu turuke kwenye mstari wa 19. Uone jinsi Mungu anavyoweza kutulinda. 19 pale pale mpaka 20, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu. Hata alipofariki Herode, tazama malaika wa Bwana alimtokea Yusufu katika ndoto huko Misri. Anamtokea tena. Mstari wa 20, akasema, ondoka umchukue mtoto na mamaye, ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa waliotafuta roho ya mtoto. Haleluya.
Anaambiwa tena, anamtokea akiwa kule Misri, anamwambia Yusufu ambaye alikuwa na utii, alikuwa na roho ya unyenyekevu, kuna ulinzi, anaendelea kumlinda. Mungu ameshaona yule adui na wale wote waliokuwa wameambiwa waue watoto wadogo ili kumtafuta Yesu. Anamtokea tena mara ya pili, anamwambia Yusufu na Mariamu, niko pamoja na ninyi. Anamwambia sasa hivi, ondokeni sasa kutoka hapo mlipojificha, hapo nilipowaambia, ondokeni huko Misri, ondokeni kwenye hiyo nchi ya mtumwa mliojificha, nendeni, niko pamoja naye, mwende katika nchi ya Israeli. Haleluya! Sema ulinzi kwa wanaotii. Haleluya! Mungu anaweza kaona mambo baadhi ambayo wewe unayaona kwako ni vigumu sana, lakini ukisikia sauti ya Mungu, ukijinyenyekesha kwa Bwana, hasa unaposikia neno ukasema hili neno ni la kwangu. Nimesema Mungu anaweza kusema na kwa njia ya neno, akasema na wewe kwa njia ya kumtumia Roho Mtakatifu kupitia watumishi wake, anasema na wewe ili akulinde, ili akuinue, ili akuponye, ili akuongoze, ili maisha yako yawe mikononi mwake. Haleluya! Kwa hiyo akatii akiwa na Yesu na nguvu za Roho Mtakatifu. Yusufu anaelekea Israeli, anaambiwa toka hapo ulipo uende tena ushike njia kwenda nchi ya Israeli, kwa maana wamekufa waliotafuta roho ya mtoto. Yesu anakuambia njoo ibadani, soma neno, omba. Kuna maadui na watesi, lakini katika lile neno unaloliomba Mungu, katika neno unalolisoma, utakutana na neno linakwambia kwamba usiogope, toka hapo ulipo sasa, nenda kapanue hema mahali fulani. Hapo ulipo kwamba adui amekuzingira, lakini sasa namuondoa, panue hema, namuondoa karibu na biashara yako, panue hema, namuondoa, achie ndoa yako. Anakwambia sasa roho yako ipate amani. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Bwana anawapenda wale ambao wanautii na kunyenyekea. Hata hapo ukiendelea kusoma kwamba Yusufu hakunang'ania pale, japo alifika mahali akasema yule aliyebaki badala ya Herode anaweza kanizuru, lakini Bwana akamwambia nenda Yusufu nchi ya Israeli, hakuna mtesi wako tena, hakuna adui yako tena, nenda mkalee mtoto katika njia impasayo. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo Mungu anaweza akafanya jambo maishani mwako, ni ili tu utii na kunyenyekea, akulinde na kukupigania vita. Haleluya, haleluya, ili ayatimize mapenzi yake kwako. Mungu alikuwa atimize mapenzi yake kwa Yusufu na Mariamu ya kwamba ni mimi nimefanya haya yote na nitalinda huyu mtoto hata kufa. Ndivyo Bwana amekufanyia jambo fulani ili ya kwamba atimize mapenzi yake katika maisha yako. Haleluya. Hilo jambo nalolipitia, kama utaendelea kunyenyekea kwa Bwana, ukaendelea kuitii sauti ya Bwana, anaenda kutimiza mapenzi yake kwako. Haleluya. Haleluya. Pia ukiendelea kutii na kunyenyekea, Bwana atakutumia. Haijalishi uko katika hali gani, wewe tii na kunyenyekea kwa Bwana kama Yusufu, Bwana atakutumia. Haleluya. Haleluya. Hebu naomba tuende kwenye kitabu cha Luka, uangalie jinsi Mungu hana upendeleo, anatumia yule ambaye anaisikia sauti yake. Kitabu cha Luka, japo tumeshasoma sana wiki hii, kuanzia mstari ule wa 8 mpaka wa 14. Kitabu cha Luka mtakatifu mlango wa 2, nitaanza na mstari wa 8 mpaka wa 14, nasoma kwa msaada wa Roho Mtakatifu.
Na katika nchi ile walikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. 11. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiye Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtakutana na mtoto mchanga amevikwa nguo ya kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika wingi wa jeshi la mbinguni, wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu aliowarithia. Haleluya! Hawa ni wachungaji, walikuwa kondeni wanalinda, wanachunga kondoo. Alafu nikaa nawaza hapa, nikasema imekuwaje wachungaji wako kule porini wanachunga kondoo, tena wanaambia kwa zamu. Yamkini wengine wanapumzika, wanaamka, wengine wanapokea, wanapokezana kwa zamu. We pumzika, nikichoka nitakuamsha. Kwa hiyo wakawa na hiyo zamu. Alafu nikasema kuna wachungaji wanaolisha kondoo au ng'ombe au mbuzi wako maporini. Unakuta wengine wanavuta bangi ili labda akija mnyama wapambane, wengine wamekunywa, wengine wanagombana, wengine wanatukanana, wanafanya mambo ambayo hayampendezi Mungu kule porini. Nikasema sasa hawa imekuwaje mpaka malaika anawatokea? Nikawa najiuliza nikasema basi hawa yamkini walikuwa wanamtafakari Mungu anayewalinda na simba na dubu. Wakasema hakika Mungu yupo, ndiye anayetulinda usiku kucha, ndiye anayetupigania vita. Wako chui, wako dubu ambao ni wauaji, lakini sisi tuko mahali hapa kwenye giza usiku wa manane, tumekaa kimya. Wanatafakari Mungu, wanatafakari mambo ya mbinguni. Ndio maana Mungu aliwaona ndani ya mioyo yao, akawaona jinsi wanavyomtafakari ukuu na uweza wake, akatuma malaika akawaambia, nendeni mkaseme na hawa wachungaji. Haleluya! Na wachungaji mara nyingi wanadharaulika. Wachungaji wa kondoo au mbuzi au ng'ombe, tunasema wachungaji wa, yaani sio wachungaji wa kanisa, hapana. Hawa walikuwa ni wachungaji wanalisha wanyama. Wasangine wanadharaulika, lakini Mungu akawaona wale wale, anasema kwamba akatuma malaika akawakuta. Tena anaambia kwamba utukufu ukashuka, utukufu tena mkuu ukawashukia wale wachungaji ambao wanalisha wanyama kule kondeni. Haleluya! Haijalishi unadharaulika kiasi gani, haujalishi wewe ni uko katika hali ya chini sana, lakini ukikaa kwa Yesu, ukinyenyekea kwa Bwana, anatuma malaika kwako, watakutuma habari, watakwambia nenda kahubiri kwenye familia yako, watakuwa na wewe. Maana wakati huo sio wewe tena, uko utukufu wa Bwana umeshuka kwako, ambao utakufunika ule utukufu. Kila mahali utakapopita watakukubali. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo hatujui ya kwamba wakati ule utukufu ulishukia wale malaika, wale kondoo walibaki na nani? Hatuelewi. Walibaki porini wenyewe, hatujui. Mungu alisema na wale wenye wanyama wakafuata. Maana tuambii kwamba hao walienda kumwangalia mtoto Yesu alafu wakarudi kuchunga kondoo. Hiyo historia haipo. Lakini wao walitii kwa unyenyekevu walipoambiwa kwamba nendeni, tuna habari njema. Walinyanyuka wote wakafuata kule ambako wanaelekezwa kumuona mtoto Yesu. Haleluya. Wakasema ya kwamba ikawatokea utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu.
Wakasema hii ni nini tena? Ni nini kimetutokea? Kwa hiyo wakawa na hofu, lakini malaika anawaambia msiogope, kwa kuwa mimi nimewaletea habari njema za furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Haleluya! Utiisho wa Bwana unapokushukia, utiisho wa Bwana unaposhuka mahali hapa, hakuna kuogopa, kwa sababu ni Mungu ameleta habari njema kwako ya kwamba utapona, ya kwamba utapata pesa tena, ya kwamba utakuwa mtumishi wa Mungu mzuri sana. Anasema utukufu wake unaposhuka usiogope. Kilichofurahisha zaidi, anasema kwamba ni furaha itakayokuwa kwa watu wote. Haleluya! Haleluya! Furaha itakayokuwa kwa watu wote. Nini? Amezaliwa Yesu ambaye ni mkombozi wetu. Haleluya! Alizaliwa ili aje atukomboe mimi na wewe. Mwokozi anayekuja kusamehe dhambi. Mwokozi amekuja kukomboa ulimwengu wote. Ni furaha kubwa kwa sababu tulikuwa watumwa, tulikuwa hatufai, lakini tunababa ni habari njema ambazo zimeletwa kwetu. Yesu mkombozi wa ulimwengu amekuja kutukomboa, amekuja kututoa kwenye utumwa, amekuja kutusamehe maovu yetu ili tuwe huru. Haleluya. Haleluya. Haijalishi Mungu anapotaka kusema na maisha yako wewe. Hapa alisema na wachungaji wa kondoo, akawaambia nendeni mkatazame kitu kilichotokea. Ule utukufu kawang'aria, wakasema ni furaha kwa sababu amekuja kwa ajili ya mataifa yote, kwa ajili ya watu wote. Wakafurahi kwa sababu walikuwa wanamtafakari Mungu, wanajua walikuwa tunateseka mno, lakini huyu Roho Mtakatifu anasema nao, wanasema amekuja kutukomboa sisi ambao tulikuwa tunapotea dhambini. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo mimi na wewe leo tunajifunza nini? Roho Mtakatifu anaweza akasema na wewe mahali popote pale, utakuwa na utii, utakuwa na roho ya kunyenyekea. Maana unaweza ukakuta uko sokoni unauza, Roho Mtakatifu akasema nawe, acha hizi nyanya hapa, acha hili duka hapa, nenda pale hospitalini kawaambie wale wagonjwa kwamba wanatakiwa watubu maovu yao. Maana neno lasema akusamee maovu yako yote, akuponya magonjwa yote. Uko tayari kwenda? Haleluya! Hawa walikuwa porini, walikuwa kondeni, lakini Yesu akawatokea, nani, Mungu akawatokea huko huko. Na wewe leo, mimi na wewe, hebu kuwa tayari kila wakati kumtafakari Yesu ndani ya moyo wako. Ana jambo la kukutuma uende kule hospitalini, ana jambo la kukutuma uende kwenye familia yako, ana jambo la kukutuma uende ulimwenguni ukahubiri Injili. Haijalishi uko katika mazingira gani, ni dukani, kwenye biashara au ni kazini, utukufu wa Bwana utakapokushukia uwe tayari na moyo wa kutii na kunyenyekea kutangaza kazi ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Akikukuta kwenye biashara uwe na utii. Akikukuta hata kwenye huduma, sasa hivi unasikia Roho Mtakatifu anakuambia, Antoni, kimbia pale KCMC, kuna mtu wangu ambaye nataka aokoke, neema imemjilia, kimbia mara moja kamsalishe sala ya toba, alafu mimi nitamponya magonjwa yote. Uwe tayari, sio kubishana ya kwamba nitauliza ni nani atakaye niruhusu niende au nisiende. Hawa wachungaji waliacha vyote wakakimbilia kwenda kumlaki Yesu. Haleluya. Lazima tuwe tayari katika mazingira yote Bwana anayetaka kusema na wewe. Amina tu wa Mungu. Amina. Kwa hiyo utakapoitwa, utakapoisikia sauti ya Bwana, nenda kaeneze Injili. Amina. Mstari wa 14, samani wa 13. Mara walikuwapo pamoja na huyo malaika Wingi wa jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu aliowarithia. Kumbe hamtakuwa peke yenu, mtakuwa na malaika wamewazingira pande zote. Wakati mnatangaza Injili, wakati mnamsifu Bwana, malaika wapo ambao watakusaidia. Mtapaza sauti, mtapiga kazi ya Bwana, mtamshangilia kwa sababu ya mkombozi wetu Yesu Kristo. Haleluya, haleluya. Tusiwe kama Yona. Yona alitumwa, akafika njiani akawaza, biashara yangu nitaiachachaje? Nyumba yangu nitaiachaje? Wanyama nitawaachaje? Sasa kilichopo huku ninako kwenda hapana, ngoja kwanza nipange mambo yangu, alafu sitaenda huku nilikotumwa, nitakimbilia sehemu nyingine Tarshishi. Haleluya. Alikubali chap kama unavyokubali, kesho nitakwenda kanisani. Roho Mtakatifu anakuambia nenda ibadani, kama wengi wanavyoambiwa hapa leo hawapo. Tunaenda kwenye ubarikio, tunaenda kwenye sherehe, tunaenda kwenye send off, huku roho ndani analia anasema kanisani, ibada ya leo, ibada ya kesho. Wengine walikuwa wanaanzia jana, sitakuwa ibadani kesho. Lakini Roho Mtakatifu anaumiza ndani yao, kwa nini, kwa nini? Lakini wanasema hapana, ninajua tu kwamba hili litakusha, nitaenda Jumapili ijayo. Unashindana na Roho Mtakatifu, wanashindana na Roho Mtakatifu kwamba yani mimi sielewi. Mungu wa mbinguni atusaidie. Kwa kweli Mungu atusaidie, hasa Wachaga. Saa hizi angalia viti ni vyeupe. Kesho nilikuwa kwenye ubarikio, jirani yangu alikuwa anabariki na wala siwezi kumwacha. Unakaa ibadani unasubiri mchana ushiriki. Kwani usingekimbia ibadani kwanza alafu kushiriki baadaye? Kama unataka basi kula hiyo pilau. Hata kama una zawadi ukaenda ukatoa baada ya Kristo. Wenzako wamekwenda asubuhi, wewe unasema siwezi kwenda kule, nasubiri. Unasubiri wapi kama Yona? Utamezwa na samaki. Ndipo utakapojua uzuri wa kule kwenye tumbo la samaki, utamtafuta Bwana. Utamwambia Yesu, niliyekuweka pembeni ninakutafuta, naomba unirehemu, naomba unisamehe. Utakapotapikwa pale pembeni ndio utajua Yesu ni Bwana. Utasema Yesu ni Bwana, kwa sababu tayari umeshapata adhabu, umeshapata adhabu kwenye tumbo lile joto lote alilolipata ndani ya samaki. Alivyotoka hupo alikimbia kama hayuko vizuri, kama akili zimepotea. Usingoje hiyo adhabu. Tii sauti ya Bwana, nyenyekea, Bwana atakuwa pamoja na wewe. Kwani ukimkimbilia Yesu atakupatanisha. Haleluya! Atakupatanisha nao tu, watakuelewa. Ndugu yangu, jirani yangu, nimekwenda ibadani kwanza, kile nilichokuwa nacho hichi hapa nimekuletea. Atakuelewa kwa sababu ni mambo ya Mungu, atakusaidia, atakupigania. Tena alisema mkiulizwa maneno usiseme, wewe nyamaza kimya. Yuko Roho Mtakatifu ambaye atakusaidia kusema nao. Haleluya. Yona akakimbilia Tarshishi, akaacha kwenda Ninawi ambako kuna watu tayari wameshavaa magunia, wameshaambiwa kwamba mtaangamia, wako tayari. Maana Mungu aliona ndani ya mioyo yao ya kwamba Yona atakapofika pale watanyenyekea, watajidhili, watatubu. Haleluya! Ndio maana akamwambia Yona, toka unakwenda, nenda kwa wale ambao wanalia ndani ya mioyo yao. Haleluya! Wako tayari kutubu, wako tayari kuungama maovu yao. Akaambiwa Yona, nenda. Yona ulioko mahali hapa, nenda unaposikia Roho Mtakatifu anasema na wewe. Nenda kwa yatima unaposikia Roho Mtakatifu anakuambia. Unapolisikia neno, hebu lifuate na kutii sauti hiyo ya Roho Mtakatifu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kusudi la Mungu uwe na ushirikiano na yeye. Atakuwa pamoja na wewe, atakuongoza la kufanya, la kumpendeza yeye, ili mradi uyafanye mapenzi yake. Haleluya. Haleluya.
Mstari ule, hebu turudi kwenye mstari wa 9. Mstari wa 9. Mstari wa 9 anasema, malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawang'aria pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi ninawaletea habari njema ya furaha kuu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo waliingiwa na hofu kuu kusikia sauti ya Bwana. Wakaingiwa na hofu kuu, wakatetemeka wanaposikia sauti ya Bwana, wanapoona ule utukufu wa Bwana. Una baba, hawakunyamaza, wakaingiwa na hofu kuu. Ndipo malaika akawaambia, msiogope. Haleluya. Unaposikia neno la Mungu au unaposikia sauti ya Mungu kupitia watumishi wake, hebu ogopa. Useme ya kwamba ni mimi Mungu amesema na maisha yangu, nitafanyaje hapa? Nitaangamia, nitapona. Uwe na hofu ya kumwogopa Mungu, ndipo Mungu atatuma malaika wake au Roho Mtakatifu akwambie, mwanangu, usiogope, ni mimi nimesema na maisha yako. Haleluya. Haleluya. Anasema usiogope, ni habari njema nimekuletea. Roho Mtakatifu anasema na wewe, anatuma mtumishi wake, anamwambia kamwambie mwenzako atubu, hilo analolipitia ni mimi nimeliruhusu, kamwambie atubu. Wewe unaanza kuogopa, nitamwanzaje kumwambia mamtumishi ya kwamba hapa ametenda dhambi au hapa natakiwa ajirekebishe? Hapana. Ikiwa ni Roho Mtakatifu, ikiwa ni utukufu wa Mungu umekushikia, nenda direct mwambie mama mtumishi, Mungu ananiambia ya kwamba acha njia hii, hebu nenda njia ili upone. Na kama atakuwa na utii na kunyenyekea, ataanguka chini na kugaragara na kumwambia Mungu, ni kweli naomba unisamehe. Haleluya. Ndio utii unaotakiwa watu wa Mungu. Unapolisikia neno linaonya, ujue ni mimi ninaonywa. Usiseme ni fulani, sema ni mimi hapa. Nimeisikia sauti ya Bwana na kuanzia leo nitaacha. Haleluya. Bwana ataenda kukusaidia. Bwana ataenda kukupigania. Atakutenga na huyu adui shetani ambaye ameharibu maisha yetu, ambaye alikuwa kwenye miliki yake. Yesu atakutoa kwenye utumwa wa shetani, atakutoa, utayafanya mapenzi yake na utamwona Mungu akikupigania na kukulinda. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu, amezaliwa Yesu, wanashangilia, wanamtukuza Bwana, wanasema atukuzwe juu mbinguni. Ni nini? Ni Masihi, ni mpakwa mafuta ambaye ni mkombozi, amekuja kutukomboa. Ndio maana wakashangilia na malaika wakasaidiana nao, wakijua amekuja huyu mtoto Yesu kunitoa kwenye hayo magonjwa, kunitoa kwenye umaskini, kunitoa kwenye fedheha, kwenye kudharaulika, kwenye kukataliwa. Amekuja Masihi mpakwa mafuta wa Bwana kunitoa kwenye utumwa. Wakashangilia, wakapiga makofi, wakamshuhudia Bwana, wakapaza sauti zao wakisema ya kwamba atukuzwe Mungu juu mbinguni, ambaye ametuletea ukombozi, ambaye ni huyu mpakwa mafuta ambaye amesema amekuja katikati ya miaka kutufungua katika vifungo vyetu. Haleluya. Amepakwa mafuta, amekuja kwa ajili ya ulimwengu wote. Ndio maana hapa wakamuelewa, wakaanza kumtukuza, wakaanza kumsifu, wakasema Mungu utukuzwe wewe, na duniani iwe amani kwa watu wote ambao umewarithia. Haleluya. Kwa wale wote wamempokea Yesu, kwa wale waliokubali azaliwe ndani ya mioyo yao, kwa wale walioamini ya kwamba amekuja kwa ajili yangu, amekuja kwa ajili ya watoto wangu, amekuja kwa ajili ya huduma yangu, amekuja kututoa katika mikono ya shetani, katika utumwa wa shetani. Amekuja mtoto Yesu kukukomboa mchana wa leo. Haleluya. Amekuja Yesu.
Ukikubali aingie ndani ya moyo wako, atakuwa mtawala katika maisha yako. Mkubali leo huyo ambaye ameahidi kukulinda wewe. Kusudi lake ni wewe ukubali azaliwe ndani ya moyo wako, akulinde na kukutunza, akupiganie vita. Na wewe leo hii utukuze kama wale wachungaji walivyoungana na malaika wakamtukuza Yesu. Haleluya! Haleluya! Msifu Bwana, msifu Bwana daima, moyo wangu msifu Bwana daima. Imba. Hamwezi kumsifu Yesu aliyezaliwa ndani ya mioyo yenu. Hebu simama msifu Yesu. Moyo wako msifu Bwana.
Sifu Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu msifu Bwana daima.
Sifu Bwana, sifu Bwana daima.
Msifu Bwana, msifu Bwana daima, moyo wangu msifu Bwana daima.
Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima.
Moyo Mwinue Bwana, mwinue Bwana daima, moyo wangu mwinue Bwana daima.
Bwana, sifu Bwana daima, moyo wangu sifu Bwana daima.
Msifu Bwana, msifu Bwana daima, moyo wangu msifu Bwana daima.
Sifu Bwana moyo wangu sifu Bwana daima.
Daima.
Amen. Ongeza tena makofi na vigelegele. Haleluya. Amina. Basi watu wa Mungu, tunaomba mkae. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wakimsifu Mungu ndani ya mioyo yao wanasikia kuna chemka? Haleluya. Basi ongeza tena makofi na vigelegele. Mwambie mama mtumishi, Mungu akubariki sana. Mwambie mama mtumishi ubarikiwe sana na Mungu. Amina. Basi mtu wa Mungu, ninapenda niwakaribishe katika madhabahu ya Mlima Moria. Karibuni sana. Mungu amewatia nguvu, amewapa kibali. Karibuni sana, tuje tumuone Mungu isivyo kawaida. Amina. Ninapenda niwakaribishe kwenye kipindi cha ushuhuda. Yako mengi Mungu aliyoyatenda katika maisha yetu kupitia madhabahu ya Mlima Moria. Nipende kuwakaribisha watu wa Mungu. Karibuni sana. Karibu mama. Karibu tena na mwingine. Haleluya. Amina. Tumetendewa tujatendewa? Basi wakati mama anashuhudia, ninaomba Mungu akutie nguvu uweze kuinuka mahali ulipo kwa ajili ya kumshuhudia Mungu. Amina. Karibuni sana. Asante mama, tuambie majina yako, umetokea wapi, nini Mungu alichokutendea kupitia madhabahu ya Mlima Moria?
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina kabisa.
Kwa majina naitwa Paulina Josefu. Nimetokea kijiji cha Mweka, kitongoji cha Olele.
Amina.
Hakika Mungu wa Mlima Moria anatenda.
Kabisa.
Ilikuwa siku ya Ijumaa iliyopita asubuhi saa 11 ninaamka nataka kwenda kuomba. Ile natoka mlangoni, nimefika mlangoni hivi, nataka kushuka nipige magoti, kukawa kuna kitu kimenikata kwenye goti kama mtu aliyenikata na panga kabisa.
Amina.
Hapo hapo nikaanguka mlangoni pale, Sikuweza tena kusimama hadi mume wangu alivyotoka kuja kunisaidia pale, akanipeleka ndani. Nikaweza kurejesha rejesha ule mguu kwa kuchukua chumvi ambayo nimetoa katika kanisa hili la Mlima Moria.
Amen.
Nikatumia, nikaweka kwenye maji, nikausafisha huu mguu, nikaweza kidogo kutembea kwa kuchechemea. Ilipofika Jumapili nikaja hapa, nilimtafuta mtumishi kwenye simu lakini sikufanikiwa kumpata.
Amina.
Ndani ya moyo wangu nasikia sauti inaniambia, simama mwenyewe wewe kama wewe. Wewe ni mtumishi wa Mungu.
Amen. Amina.
Basi ilipofika Jumapili nikafika hapa kwa kuchechemea kwangu. Nilipoingia hapa nilitaka kwenda kukaa kwenye nafasi yangu kama kawaida, lakini nikaambiwa nikae kwenye viti vya wagonjwa.
Amina.
Nikamwambia Mungu wa kanisa la Mlima Moria, mimi sio mgonjwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nikakaa pale, mtumishi alipokuja ibada ikaendelea kama kawaida.
Amina.
Katika huduma mtumishi aliyokuwa anatoa, nilimuona Mungu isivyo kawaida.
Shangilie tena Mungu kwa makofi mazuri zaidi na zaidi. Amina.
Aliniita mahali nilipokuwa nimekaa akaniambia njoo. Niliposikia ile sauti, nilivyosimama hivi na mguu ukaachia maumivu pale pale.
Ongeza tena makofi na vigelegele. Haleluya.
Basi akaniambia kimbia, zunguka kanisa. Nikakimbia, mguu ukawa mwepesi kabisa, yani utafikiri hata yani haujapata maumivu kabisa.
Amen.
Nilimshangaa Mungu wa kanisa la Mlima Moria hakika.
Amina, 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 amina.
Tangu siku hiyo mpaka leo mguu haujawahi kujigusa. Nilikuwa siwezi kupiga magoti, lakini leo napiga magoti. Ulikamatwa mguu hakuna kupiga magoti kabisa, lakini sasa napiga magoti na nimepona kabisa.
Amina, amina. Amina. Amen. Ongeza tena makofi na vigelegele. Haleluya.
Kwa hiyo nakuambia mtu ambaye umekuja hapa ukiwa na shida yako, umekuja mahali sahihi.
Amina.
Hakika kuna Mungu anayetenda isivyo kawaida katika kanisa hili la Mlima Moria.
Amina. Amina.
Ninayo sadaka ya shukrani nitaitoa Alhamisi ya Pasaka, ya Krismasi.
Amina mama, asante sana. Kuna ambaye anachukua chumvi katika madhabahu ya Mlima Moria, lakini ile chumvi anavyoichukua yeye hajui inafanya nini. Embu umetueleza kwa kifupi, embu tueleze zaidi na zaidi ili anayekutazama anayekusikia aweze kutamani kuchukua chumvi kwa ajili ya uponyaji zaidi na zaidi.
Chumvi hii niliyochukua hapa, chumvi tunayoichukua mahali hapa, kwa imani niliyo nayo mimi inatenda sana kwangu isivyo kawaida.
Amen.
Pindi ninapokosa ile chumvi kule nyumbani kwangu sina amani.
Amina.
Sina amani kabisa. Kwa hiyo ninawashauri tuwe na visakramenti vyetu, tuchukue chumvi, hakika inatenda. Pale panapotokea na kitu cha ghafla, ukiona ile chumvi inasaidia sana. Kwa imani wewe unachukua ile chumvi unatia ndani ya maji, unasema hakika chumvi hii nimeitoa katika kanisa la Mlima Moria, na mimi ninasimama kwenye neno.
Amen. Amen.
Kama Elisha alivyoitumia hii chumvi na yale maji hayakuzaa tena mapooza, na mimi natumia chumvi hii ninaitia kwenye maji haya, na sasa kilichoingia ndani ya mwili wangu kikatoke kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hiyo utamwona Mungu isivyo kawaida.
Amina.
Nakushauri, kuna chumvi, kuna mafuta, kuna maji. Vyote hivyo ni visakramenti na vyote vinatenda kazi isivyo kawaida.
Amina. Asante sana mama. Mungu akubariki sana kwa shuhuda yako. Mungu akutie nguvu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Ni kweli katika madhabahu ya Mlima Moria iko chumvi ya upako na chumvi ipo kwenye Biblia. Elisha akachukua chumvi, watu wa mji ule wakamwambia, mahali hapa maji haya hayafai kunywa wala na vitu huzaa mapoza, lakini akawaambia leteni chombo, tia maji, akaweka chumvi. Toka siku zile hakuna kuwa tena kufa kitu wala kuzaa mapoza. Amina.